Wafugaji wa kabila la Wabaribaig katika kijiji cha Vilima Vitatu wilayani Babati ambao wamekuwa kwenye mgogoro wa muda mrefu baina yao na serikali ya kijiji ya hifadhi wamegoma kuondoka katika eneo wanaloishi ambalo ni sehemu ya hifadhi ya jamii ya Ziwa Mburuge hata baada ya serikali kupitia upya mpango wa matumizi bora ya ardhi. Elia Kimani ana taarifa zaidi.
Jao ametoa hayo mbele ya kamati ya mifugo, kilimo na maji ya bunge ambayo imetembelea katika kijiji hiki cha Vilima Vitatu wilayani Babati kutaka kujua juu ya mgogoro huo baina ya serikali ya kijiji na wafugaji hawa.
Mama sigida baga jasu howen.
Mimi sikubaliani na mpango ya kusema watu wataondolewa pale kuwa korido ya wanyama. Mimi hili kwenye akili yangu haingii.
Kana shifize sidu.
Nitaambia kamati ya bunge
Iyo mastigida bago stifuga
kama nyie ni kweli ni watu wakubwa
Muni adagia jwa
na mnajua watu wanaongezeka,
na wetana mandan.
Ile njia ni hakuna jamani.
Asa kana iskiafa towa da hagor rijal.
Sasa mimi nafikiri sasa tukienda kwenye mpango ugomvi utatokea kwa sababu watagusa kule.
Siwa kana kaimu tawani ni yada kaga kaga sitawi.
Kwa sababu ile mwekezaji wale wamelazimisha kuweka pale, baadaye tukakubaliana amepewa heka 45.
Ajabu na mshangao ikajitokeza katika mkutano wa kamati hii ya bunge na wananchi wa Vilima Vitatu mara baada ya mmoja ya wawekezaji waliopo katika eneo hili kuomba kuondolewa kwa madai kuwa wao ndio chanzo cha migogoro ndani ya kijiji hiki.
Mimi ni mwekezaji na hoteli mbili hapa. Sisi ndio tulioleta matatizo huku kwa wananchi, wawekezaji. Hawa wananchi hawapigani. Wanapigania nini? Mheshimiwa, waheshimiwa, twendeni basi hapo mkaangalie hiyo ardhi. Huwezi kupiga jembe kaota kitu hapo. Mambo ya pesa yanatufanya tunagombana Watanzania, tunauana.
Wajumbe wa kamati ya mifugo, kilimo na maji ya bunge ikatoa ushauri kumaliza mgogoro huu.
Ninaomba nchi hii, kamati hii na waheshimiwa viongozi tuwe na model. Baada ya kusema hayo, mimi niombe tu the best model kwa ajili ya wale watu.
Kurudisha mahusiano mema na hawa wenzetu ambao tunawapokea na kuja kuishi nao. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji, embu pata zile takwimu.
Na hii ndiyo taarifa ya mkoa wa Manyara juu ya mgogoro wa Vilima Vitatu.
Kijiji cha Vilima Vitatu kwa sasa kipo katika utaratibu wa kuandaa mpango wa matumizi bora ya ardhi na tayari wameshaunda kamati ya watu 30 yenye kujumuisha makundi mbalimbali yakiwemo wafugaji, wakulima, wavuvi na wadau wengine ambao ni wakazi wa kijiji cha Vilima Vitatu.
Kutoka hapa wilayani Babati katika eneo la Vilima Vitatu mkoa wa Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.